Kwa majina naitwa Esther Michael Mmasi, mimi ni mbunge ninayewakilisha vyuo vikuu Tanzania. Ninasimama katika kupeleka tukio hili la ambalo tunaliita ni Kili Disability Day, na ninalipeleka hili kwa maana kwamba tumekuwa na event mbalimbali sisi kama Unilife Campus Program, ambao ni program ambayo mimi nilianzisha katika ofisi yangu, ambapo niliona kuna umuhimu kabisa kupitia uwakilishi wangu wa kibunge kwamba nawakilisha vyuo vikuu, basi nione hawa naowakilisha wana changamoto gani. Kwa hiyo kupitia platform hizi za Unilife Campus Program ambazo nimekuwa nazo kwa mikoa tofauti tofauti, sasa nikawa napata feedback kwenye mitandao kwamba pengine kwani sisi tumesaulika, tunahubiri habari ya inclusive education kwa watoto wa disabled students. Sasa kwa nini sisi unatuacha madam? Kwa hiyo nikashawishika, nikaona kwamba hapana, hata hili nalo ni deni, kwa sababu ninaposema ninawakilisha wanafunzi wa taifa hili, it means tunawakilisha wale ambao hawana tatizo lolote katika kiuumbaji, lakini pia tunawakilisha na hao wenzetu ambao wamekuwa na changamoto katika kuzaliwa kwao na kimaumbile niseme. Kwa hivyo Kili Disability Day ni event ambayo tunajaribu kupromote games and sports kwa disabled students, na tunatarajia itafanyika mkoa wa Kilimanjaro tarehe 17 mwezi huu. Na kimsingi tumekuwa na maandalizi ya muda mrefu na vijana wamehamasika. Tunaenda kushirikisha vijana 800 watakaotoka wilaya 7 za mkoa wa Kilimanjaro. Ninaposema wilaya 7, kuna Mwanga, kuna Same, kuna Rombo, kuna Moshi mjini, kuna Moshi vijijini, kuna Siha na kuna Hai pia. Kwa hivyo vijana hawa tutakuwa nayo kwa siku nzima. Tutakuwa na michezo mbalimbali katika siku hiyo. Tutakuwa mfano kuna goalball watashiriki, lakini kutakuwa na volleyball, kutakuwa na marathon, na watoto wenye mtindio wa ubongo watakuwa na fashion show. Na tunafanya hivi kwa sababu tunaposema elimu jumuishi kwa vijana hawa, tunahitaji tuwachanganye wao ambao hao wenye mahitaji maalum na wanafunzi ambao ni wazima kiafya, ni wazima katika maumbile yao ya kuzaliwa. Kwa hivyo katika siku hii tunaye mgeni rasmi ambaye kwa pamoja wameona wadau wengi wamependekeza awepo, ni pamoja na ofisi ya Mheshimiwa Waziri, ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo nimeongea na Mheshimiwa Jenista, atawakilishwa na naibu waziri wake ambaye ni Stella Ikupa, lakini pia huyu tunamuita kama ni mgeni mahususi, ni mgeni maalum, lakini mgeni rasmi kwa tukio hilo atakuwa Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako, waziri mwenye dhamana ya masuala mazima ya elimu. Kwa hivyo nafikiri kwamba siku hii itakuwa ni siku mahususi, na nilipenda tu nitumie pia nafasi hii kuweza kushawishi wadau wote wajitokeze, kwa sababu tutakuwa na serikali. Tutakuwa na serikali ambapo pengine naamini tutapata majibu, kwa sababu pia nao wanajiandaa. Nimefanya vikao na ofisi ya Mheshimiwa Mama Jenista, nao wanaielewa dhima hii, na wao pia wamejipanga kama serikali, kwa sababu wanatambua pengine kutakuwa na maswali hapa na pale. Kwa hiyo nao wanajaribu kugather all the efforts ambazo zinafanywa na serikali na vitu kama hivyo. Na niseme tu kwamba ninawashawishi sana watu mbalimbali wajitokeze, kwa sababu itakuwa ni siku ambayo ni siku ya pekee. Tutaona watoto wetu hawa talent zao ziko wapi. Lakini pia wenzetu wa CCBRT watatumia nafasi hii kutoa vifaa tiba. KCMC nimeongea nao, wamekubali nao watatoa vifaa tiba. Unilife Campus na sisi pia tutatoa vifaa tiba katika siku hii. Lakini pia ni siku ambayo ninashawishi kila mtu asikose, kwa sababu tutakuwa na chakula cha kutosha tu na itakuwa ni free of charge. Tutakuwa na vinywaji, tunataka tufanye kitu kizuri. Kwa hiyo nipende tu kuwasihi na kuwashawishi wadau mbalimbali, raia wa Samaria wema, tuweze kujitokeza. Na niseme tu kwamba pengine labda pamoja na yote haya niliongea, nipende kuishawishi serikali yangu, na nitatumia pia siku hiyo kuweza kuishawishi tuweze kuona kwamba tunatokana na kuamini kwamba masuala ya ulemavu ni part and parcel ya charity, it's a charity thing. Kwa sababu tutakapokuwa na mpango tutatokana na perception ya kuona kwamba hili swala linahitaji usamaria zaidi, lakini na badala yake basi tutaiomba serikali ichukue nafasi vizuri kabisa kuweza kuona wanashiriki kwa kiasi gani. Kwa hiyo niseme tu kwamba event hii ni nzuri sana, ni nzuri kwa maana kwamba imeratibiwa vizuri sana, na ni event ambayo ninashawishi watu, mtu yeyote asithubutu kuikosa, sababu ina manufaa yake kwa kweli, na tutajifunza kwa pamoja.